Na ilipofika tarehe 17 Januari 2020 nilijiunga na chama cha ACT Wazalendo, yani Alliance for Change and Transparency. Baada ya kujiunga chama hicho, ilivyofika mwaka 2020 mwezi, nafikiri ni mwezi wa 7 wa 8 hivi au wa 9, kulikuwa kuna harakati za kura za maoni katika kugombea nafasi mbalimbali katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika halmashauri kama madiwani na nafasi ya urais. Mimi nikajitupa katika kugombea ubunge ndani ya chama nikigombea kura za maoni, na mchakato wangu wa kugombea ndani ya chama ulikuwa una changamoto nyingi sana ambazo kwa kweli sikuzitarajia. Baada ya kura za maoni, niliongoza kura za maoni kwa ushindi wa zaidi ya asilimia 90 dhidi ya wagombea wengine ambao walikuwa wakigombea kwa jimbo la Temeke, kura za ndani, kura za maoni. Baada ya kushinda kura za maoni, ndipo changamoto kubwa zaidi zikajitokeza, ambapo jina langu halikutangazwa katika wagombea ambao walitangazwa awali na katibu mkuu. Ikasemekana eti kwamba Temeke kuna changamoto zilizojitokeza na kufanya jina la mgombea lisitangazwe. Ilinisikitisha sana kwa sababu kampeni ya uchaguzi inaanza pale yanapotangazwa majina ya wagombea. Kwa maana hiyo, kutangazwa jina langu katika media kuwa ni mgombea jimbo la Temeke ilikuwa ni mileage pia ya kisiasa, lakini haki hiyo nilinyimwa bila sababu ya msingi. Niliendelea kuipigania na kuifuatilia haki yangu ya kidemokrasia ndani ya chama cha ACT Wazalendo mpaka pale ilipoundwa tume maalum kuchunguza ikiwa mimi sio mwana CCM au ikiwa mimi sio mwana Chadema au ikiwa mimi sijatumwa na serikali kuingia na kugombea. Kwa hiyo ikaundwa tume ikanichunguza. Inasikitika sana tume hiyo haikunitendea haki kwa sababu baadhi ya mambo hawakuweza kunihoji, alafu wao wakafikia conclusion ya mambo hayo. Nisingelipenda kuyataja haya kwa sababu sio dhumuni kubwa la kikao hiki. Baada ya changamoto hizo, mwisho nilifanikiwa kuteuliwa kuwa mgombea kwa kupitia chama cha ACT Wazalendo. Lakini wakati huo ninateuliwa, tayari nilikuwa nimekwisha kutoka jasho kweli kweli, nikipambana na hila, ghilba, uongo na mambo mengi ya kusingiziwa ndani ya chama. Ilifikia kipindi baadhi ya wanachama na viongozi wa ACT Wazalendo wakaanza kuniita mimi ni afisa wa usalama wa taifa niliyokuja kwa nia ya kutaka kuisaidia CCM kuidhoofisha ACT Wazalendo au kuisaidia Chadema kuidhoofisha ACT Wazalendo. Jambo hilo lilinisikitisha sana kwa sababu nilijitoa kwa nguvu zangu zote na moyo wangu wote nikiwa na mapenzi makubwa na chama cha ACT Wazalendo, nikiamini kwa kupitia katiba hii ibara ya 6 na ya 11 ya ACT Wazalendo ambayo inatoa haki ya kutoa maoni, haki ya kushiriki shughuli za kisiasa na maendeleo, na kwa kutumia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18 na 21, nikiamini kwamba nina haki ya kushiriki shughuli za maendeleo ya taifa langu. Kwa hiyo niliingia katika uchaguzi nikiwa nimekwisha kuvutwa nyuma na kuanzia chama changu chenyewe cha ACT Wazalendo. Lakini pamoja na yote hayo yaliyotokea, nilikuwa na moyo mkubwa na nilikisaidia chama changu cha ACT Wazalendo kwa kuweza kuhakikisha kwamba ninamwezesha mgombea urais ambaye alikuwa anagombea wakati ule aweze kupata nguvu ya kufanya kampeni zake za urais. Na nilijitahidi, nilitoa kiasi kikubwa cha fedha ambacho kwa uchumi wangu ni kiasi kikubwa sana, takriban milioni 11 na zaidi, kuhakikisha chama changu kinaweza kutikisa kampeni hizo za 2020. Nilitoa kwa moyo mmoja na Mwenyezi Mungu ni shahidi, na ndio maana sikutangaza, kwa sababu nilitoa kwa moyo nikiamini na kisaidia chama changu nachokipenda. Sasa Baada ya uchaguzi kupita, uchaguzi yaliyotokea sitaki kuyazungumzia, lakini baada ya uchaguzi kupita nilitoa wazo la chama changu kuwa na kadi maalum za wanachama ili kuweza ku raise fund ya kukiwezesha chama kufanya shughuli zake bila ugumu wa kiuchumi. Wazo langu ilikuwa ni kuwa na kadi zenye makundi tofauti tofauti, labda grade ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Lengo ni kutaka kupata wanachama ambao wangeweza kuzinunua kadi zao kwa bei kubwa, hata wengine wakaweza kuzinunua kwa shilingi 500,000 na hata zaidi, na wakapatikana wanachama wengine ambao wangeweza kuzinunua kwa shilingi 2,000 hata shilingi 1,000, lakini wote wakiwa na thamani iliyokuwa sawa ndani ya chama. Ninashukuru wazo langu hilo baada ya kulitoa, chama cha Demokrasia na Maendeleo walikuja na kadi za aina hiyo zikiwa za mfumo wa kielektronic, lakini chama changu licha ya kuwa nilitoa wazo hilo kabla hata chama cha Demokrasia na Maendeleo hawajaja na kadi hizo, bado chama changu walikuwa wana lag behind, na namshukuru Mwenyezi Mungu hatimaye wakalichukua wazo hilo na wakaamua kuja na kadi za kielektronic, jambo ambalo lilikuwa ni zuri. Lakini mchango wangu katika chama haukuishia hapo. Nimefanya mambo mengine mengi ya kiushauri na hata kushika nafasi mbalimbali, ikiwemo nafasi ya fundraising team ya mkoa na hata nafasi ya taifa ya fundraising maalum. Nimeshiriki pia, nimeshiriki kwenye shughuli mbalimbali za ujenzi wa chama changu ndani na nje ya jimbo la Temeke. Lakini baada ya uchaguzi niligundua changamoto kubwa iliyotukabili ilikuwa ni kutokuwa na katiba bora ambayo ingeweza kutupa sisi tume huru ya uchaguzi, lakini pia ikawapa nguvu askari ya kusimamia kazi yao bila kuingiliwa na upande wote kutoka serikalini. Tukaanzisha kampeni ya Wananchi na Katiba ambayo ilikuwa inaitwa WAKA. Lengo la kampeni hii ilikuwa ni kuunganisha nguvu za vyama vingi vya siasa, wote wafanye kushirikiana na kuweza kuimarisha mchakato wa kudai katiba mpya. Ninasikitika sana, ndani ya chama changu kuna ubaguzi ulitolewa na maneno ya kibaguzi, licha ya katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo kuonesha kuunga mkono mkubwa, lakini kuna watu ambao walikuwa wakitumika katika kukwamisha kampeni hii. Kwa hiyo hilo lilinihuzunisha pia, lakini kama haikutosha, zilianza kutolewa tuhuma na baadhi ya watu ndani ya chama kwamba mimi ni pandikizi la chama cha CCM au usalama wa taifa kwa lengo la kukwamisha chama, na hata kampeni hiyo wakaibeza, na ilipofikia hatua tukaanza kutofautiana na chama katika mambo ya msingi yakiwemo swala zima la kudai katiba mpya, ambapo chama kilikuwa kinachukulia swala hilo la kudai katiba mpya kama ni subsidiary, hawakuchukulia kwa uzito unaostahiki. Tulianza kupishana hapo, hasa pale wao walipokuja na wazo la kudai tume huru bila kudai katiba. Tukapishana na mimi nikawa naleta mawazo yangu ambayo yalikuwa ni tofauti kidogo na chama, nikiamini kuwa katiba ndio inayopaswa kuzaa tume huru ya uchaguzi na sio tume huru izae katiba. Kwa hiyo kutokana na tofauti hizo zilitokea tofauti nyingine nyingi kati ya mimi na kiongozi mkuu wa chama ndugu Zuberi Zitto Kabwe, ambapo ilifikia hatua akaanza kunifukuza katika chama kwa maneno ambayo tunasema ni indirect, ambapo mara kadhaa katika group la WhatsApp la wanachama wa chama cha ACT Wazalendo, ndugu Zuberi Zitto Kabwe amewahi kunitamkia kama sikubaliani na msimamo wa chama najua la kufanya. Yani maana yake najua la kufanya, maana yake ni kuondoka katika chama. Ilipofika wakati tukatofautiana kuhusiana na ni nani aliyechangia kuhakikisha kwamba watoto wa kike ambao walikuwa wana ujauzito wanarudi shule, mimi msimamo wangu ulikuwa anapaswa kupongezwa ndugu Zitto, lakini pia wanapaswa kupongezwa wanachama wa vyama vingine vya siasa na viongozi wengine wa vyama vya siasa ikiwemo Chadema. Lakini ndugu Zitto Kabwe akawa ni mkali sana kwenye hilo. Mbele ya grupu la wanachama akaniambia nilete mfano wa kuthibitisha kuwa kweli Chadema walishiriki katika kudai mtoto wa kike arudi shule. Niliweka ushahidi wa video ambayo inaonyesha ndugu Halima Mdee akizungumzia kwa undani swala hilo kwamba anataka watoto wa kike waliopata ujauzito waweze kurudi shule. Baada ya kufanya hivyo, ndugu Zitto Kabwe akaniambia, kama unataka, kama unaona hao wameshiriki, basi kajiunge nao, kajiunge Chadema. Nikamuuliza unamaanisha nini? Hakutaka kusema. Kwa hiyo hiyo ni katika kuminywa uhuru wa mawazo na maoni, kinyume kabisa na ibara ya 6 na ibara ya 11 za katiba ya ACT Wazalendo toleo la mwaka 2020 ambayo tunayo hapa. Kwa hiyo tumekuwa tuna katiba nzuri ambayo haisimamiwi. Kwa hiyo nikasema labda pengine imekuwa ni kosa kuweza kuwa na mawazo mbadala ndani ya chama au kutekeleza haki yangu ya kikatiba ndani ya chama. Kwa hiyo tuhuma zilizidi kutolewa na watu ambao walikuwa wakiwatumia katika chama, wakipewa maelekezo maalum kwamba walete tuhuma na kujaribu kunichafua jina langu mbele ya wanachama. Na mimi niliendelea kuvumilia, japokuwa yalikuwa magumu kuvumilia hayo, hasa ukizingatia historia yangu tangu naingia ACT Wazalendo imekuwa ikikumbwa na milima na mabonde inayotokana na uongozi. Lakini pia kutofautiana kwa msimamo wangu kuhusu serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar nako pia kulipelekea maneno yaliyokuwa sio ya kistaarabu, matusi, kejeli, dharau kutoka kwa watu ambao walikuwa wakitumwa kufanya hivyo kwa maslahi ya kutaka kuonesha kuwa mwenye sauti na mwenye akili zaidi katika chama ni mmoja tu, ni Zuberi Zitto Kabwe na hakuna mwingine. Kwa hiyo tulitofautiana mambo mengi ikiwemo kikao na msajili wa vyama vya siasa na maazimio yake, tulitofautiana, na hiyo ikaendelea kutengeneza chuki kubwa dhidi yangu kwa baadhi ya wafuasi wa bwana yule na hata yeye mwenyewe akiwatumia baadhi ya wanachama kama ambavyo amekuwa akifanya, akitumia katika vyama vingine vya siasa, akiwatuma kwenda kuwashambulia kwa maneno machafu kupitia mitandao ya Twitter, na ushahidi upo. Nadhani tutakapofika wakati kama wao watakanusha hili, basi mimi nitauweka hadharani na media zitaona message zilizoandikwa na Mheshimiwa Zitto Kabwe akiwahamasisha wanachama wa ACT Wazalendo waende na kwenda kuwatukana viongozi wa vyama vingine vya siasa. Lakini kutokana na hayo yaliyotokea na mwelekeo wa chama cha ACT Wazalendo, imefika wakati naona kwa dhamira yangu ya dhati niliyokuwa nayo ya kuwatumikia wananchi wa jimbo la Temeke na dhamira yangu ya dhati niliyokuwa nayo ya kuwatumikia Watanzania katika siasa za vyama kwa lengo la kutengeneza Tanzania nzuri ya sasa na ya baadaye kwa ajili ya watoto wetu, ili wao watakapokuwa na wakafikia umri wetu wafanye siasa kwa uhuru bila uoga na wasikumbane na haya ambayo tunakumbana nayo kutokana na uchanga wa demokrasia ndani ya taifa. Ilifika wakati nikaona sasa inatosha. Kama siasa za vyama ziko namna hii, au kama chama tulichokiamini ACT Wazalendo tukakipigania kwa hali, tukapigania kwa mali, tukakipigania kwa jasho na tukakipigania kwa nguvu zetu zote, imefika hatua kina mwelekeo tofauti na malengo ya msingi yaliyotufanya tupigane bega kwa bega na chama hiki, tukipigania mabadiliko na misingi ya mageuzi katika taifa, basi imefika wakati wa kusema sasa inatosha. Kwa hiyo kwa kikao hiki ninapenda nithibitishe kwamba ninaondoka katika chama cha ACT Wazalendo. Ninaondoka nikiwa na huzuni kubwa kwa sababu nguvu yetu, muda wetu, akili yetu, rasilimali zetu na kila kitu tuliwekeza katika chama hiki mpaka kikafika hapa, tukiamini kwamba chama hiki kitakuwa ni msingi mkubwa wa mageuzi katika taifa hili na pengine kitakuwa ni mbadala wa Chama cha Mapinduzi. Lakini tunaona ndoto hiyo haiwezi kutimia tukiwa na chama cha ACT Wazalendo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.